Kwa sasa katika uchambuzi wa kimataifa, mwandishi wetu ametupia jicho lake nchini Uganda kutokana na uchaguzi unaoendelea katika taifa hilo, ambapo wananchi wa taifa hilo wamefanya maamuzi yao tarehe 18 ya mwezi huu. Omolo Oging na uchambuzi ufuatao.
Uganda waamua ndiyo ni kauli ambayo unaweza kusema wakati huu ambao wananchi wengi wa nchi hiyo wakisubiri matokeo mara baada ya kushiriki uchaguzi siku ya tarehe 18 mwezi huu katika maeneo mbalimbali nchini humo. Huku matokeo ya uchaguzi mkuu nchini Uganda yakimuonyesha Rais Yoweri Museveni akiongoza kwa wingi wa kura, lakini kwa upande wa upinzani unasema kuwa tume ya uchaguzi imeshirikiana na chama tawala cha NRM kuiba kura kwenye uchaguzi huo. Kauli hizo za upinzani zimekuja kutokana na matukio mengi nchini humo, ikiwemo la siku ya Ijumaa ambapo kiongozi wa upinzani ambaye ni mgombea urais Kizza Besigye alichukuliwa tena na polisi, huku wafuasi wake wakishambuliwa kwa marungu, mabomu ya machozi na risasi za mpira katika mji mkuu wa Kampala. Hali hii na nyingine kama hizi zinasababisha kauli za wapinzani ziseme kuwa uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Hata hivyo, hali si tu imewakera wapinzani nchini humo, bali hata nchi ya Marekani ambayo hutoa msaada mkubwa wa kifedha sambamba na mafunzo ya kijeshi kwa Uganda ililaani vikali mashambulio hayo dhidi ya wapinzani wa serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana John Kerry anasema alimpigia simu Rais Museveni kueleza kutoridhishwa kwa nchi yake na namna ambavyo vyombo vya usalama vimekuwa vikiwatendea wapinzani. Ayubu Rioba ni mchambuzi wa masuala ya siasa kitaifa na kimataifa.
Mchakato wa uchaguzi kumekuwa na masuala mbalimbali. Kwanza tukubali kwamba ukitizama Uganda inakotoka, mimi bahati nzuri niliwahi kuishi kule miaka 3 na nimekuwa nikienda mara kadhaa baada ya kumaliza chuo. Ukitazama Uganda unaona kabisa kwamba kadiri miaka ilivyokwenda, pamoja na kwamba Museveni ameendelea kukaa madarakani yeye tu, yeye tu, lakini kuna namna kubwa sana kwamba demokrasia inakuwa. Watu wanazungumza, watu wanajieleza. Nikifuatia hata mijadala katika TV, unaona watu wanazungumza kwa uhuru kabisa, sio kama nilivyokuwepo miaka 90. Watu wanazungumza kwa uhuru kabisa, wanajadili masuala, wanamkosoa Rais Museveni. Kwa hiyo kuna namna ambayo demokrasia imekuwa, imepanuka. Na mchakato huu umekwenda, viongozi wale walikuwa wanakwenda, wanafanya kampeni zao, wanauza sera zao, wanamkosoa Museveni, lakini kipindi cha mwisho cha kampeni hadi wakapiga kura jana, hujaona sana matukio yanaonyesha kwamba yanaweza kutishia amani, japokuwa kuna kahofu fulani. Lakini hofu yenyewe iliyopo sio kwamba endapo Museveni akichukua itakuwaje, hapana. Hofu ni kwamba endapo asipochukua Museveni itakuwaje. Kwa hiyo hofu ni kama kutakuwa na mabadiliko ambayo Waganda hawajayajua kwa miaka 30 iliyopita, na ambayo si kitu kikubwa sana. La pili katika hili swala la uchaguzi ni kwamba tuliona kuna upungufu. Upungufu unajitokeza mara nyingi katika tume nyingi. Kufikia hatua kuendesha uchaguzi katika nchi si jambo rahisi. Uhakikishe mmepanga vizuri logistics hizi, muhakikishe kwamba vifaa vimefika kwa wakati pale vinapotakiwa, na hasa katika nchi zetu ambapo unakuta wakati mwingine rasilimali haitoshi, serikali haitoi pesa za kutosha kwa tume za uchaguzi zifanye mambo kwa wakati. Huu ni ukweli. Kwa hiyo lazima yanakuja yanajitokeza matatizo kama hayo, kwamba kuna pahala pengine vifaa vimechelewa kufika, huku logistics hazikukaa sawa, si ndio? Haya yamejitokeza pia katika Uganda, kwamba kuna watu wengine ilibidi wapige kura leo ambao walitakiwa wapige kura jana kwa sababu tu ya matatizo ya vifaa na watu wakafanya hivi na hivi.
Moja ya mambo yaliyotokea katika uchaguzi nchini humo ni kuhusiana na mitandao ya kijamii ikifungwa nchini kote katika siku ya uchaguzi wa rais. Hata hivyo, Rais Yoweri Museveni alijitetea akisema kuwa nia ya serikali yake ni kuzuia Waganda kueneza uongo kuhusu uchaguzi mkuu unaoendelea.
Je, Dr. Rioba anazungumziaje swala hili?
Imejitokeza Uganda kwamba Museveni yeye ilifika pahala akasema wafunge kabisa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wao waliifunga. Sasa watu wakawa wanalalamika, ungetarajia watu wangelalamika kwamba jamani hatupati matokeo yanavyotiririka. Wao walikuwa wanalalamika, sisi tulitaka kutuma M-Pesa, sasa nyewe mmetufungia hatuwezi kutuma pesa. Kwamba ikawa imewazuia katika kwa hiyo ilifungwa ile kwa mujibu wa serikali kuhakikisha kwamba watu hawajitangazii, hawatumi matokeo ama ya kutengeneza au hiyo hofu hiyo ya serikali ilitokea hiyo. Lakini bado kuna wengine, kuna watu ambao waliweza kuendelea kuzunguka hilo zuio la kiteknolojia na wakawa wanawasiliana.
Katika uchaguzi mwaka huu, mpinzani mkubwa wa Rais Museveni ambaye ni mgombea urais wa chama cha Forum for Democratic Change, Kizza Besigye, aliyekamatwa na askari nchini humo mara kadhaa, huku jambo hilo likileta tafrani kwa wafuasi wake. Dr. Rioba anabainisha kuhusiana na swala hili.
Kwanza ni ukweli kwamba pamoja na kwamba kumekuwa na matukio ya kumkamata Kizza Besigye, yule ambaye ni mpinzani mkubwa, mshindani mkubwa wa Rais Yoweri Museveni, bado kumeonekana kwamba kampeni za mwaka huu kidogo zilikuwa na uungwana, kuna uungwana fulani uliongezeka. Kumekuwa na matukio ya hapa na pale, na hadi pahala pengine hata juzi juzi hapa kuna mtu alipigwa risasi katika uliokuwa mkutano ufanyike, mkutano wa Besigye, akapigwa risasi na polisi kwa sababu Besigye alikuwa anazuiliwa. Lakini ukiangalia jinsi hata polisi wanavyokuja kumzuia Besigye, safari hii ilikuwa tofauti. Walikuwa wanamshika kwa adabu na wanamweka mbele ya Land Rover. Lakini uchaguzi ule wa 2011 walikuwa wanabeba wanatupa kwenye gari, walikuwa wanatupa nyuma huko kama mzigo, kama gunia, na walimdhalilisha. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli uchaguzi wa safari hii walijitahidi kidogo zaidi kuliko ilivyokuwa kabla. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda walijifunza Tanzania kwamba Tanzania pamoja na kwamba mchuano ulikuwa mkali sana, lakini bado polisi walitimiza wajibu wao kwa kutumia weledi wa hali ya juu, kwa sababu polisi wangetaka kufanya kazi zao kwa ushabiki, basi tungekuwa tunazungumzia masuala mengine kabisa.
Uchaguzi wa mwaka huu nchini Uganda umewaibua wabunge huru wengi wasio na mafungamano na chama chochote cha kisiasa wakiwa wameshinda, mkiwemo wale walioshindwa kwenye kura za mchujo kwenye ngazi ya vyama, hasa chama tawala NRM. Miongoni mwao ni waziri wa ardhi Ida Ntaba aliyeshinda wilayani Kayunga. Kwa mujibu wa katiba ya Uganda, matokeo yote yanatakiwa tayari ndani ya masaa 48 baada ya kumalizika upigaji kura. Kwa hivyo inatazamiwa kuwa hadi siku ya Jumamosi ya tarehe 20 tayari matokeo kamili yatakuwa yameshafahamika. Niliyekuandalia uchambuzi huu kutoka dawati la kimataifa, Omolo Awiti Oging, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni